Ibada yetu kwa maombi.
Urakoze Mwami, urakoze kibirengeye, urakoze Mwami ushobora byose.
Uko Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Uri Imana nziza, uri Imana idukunda, uri Imana itwitayeho ibihe byose Mwami.
Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, uko Mungu wa pekee. Bwana, tumefika tena mbele yako katika asubuhi ya leo ili tuweze kukuabudu na tuweze kukusifu, kwa maana ni wewe Mungu unayestahili sifa na heshima hiyo.
Aka kanya Mwami, reka dukenguruke umwanya wabanye natwe mw'iryo joro rihise, wabanye natwe uratuzigama Mwami, utuvyura amahoro Mwami.
Ni kwa neema yako tunaiona pambazuko la asubuhi. Ni kwa neema yako tumepitia usiku huyo ambao Bwana umeisha siku.
Hariho benshi batabonye agatondo k'uyu munsi, ndetse Mwami turagenda ahatandukanye, ugendana natwe uraturinda, ndetse udushikana na ngaha twese turi bazima.
Ni kwa neema yako tumekusanyika tena katika kusanyiko hili Bwana. Tunaomba Bwana ujitukuze, tunaomba Bwana ujidhihirishe, tunaomba Yesu wangu uonekane.
Reka dukenguruke muri ibyo byose ibyiza wadukoreye k'uyu munsi Mwami, ntuhabwe icyubahiro, uri Imana nziza.
Usingelitupungukia na wala hautuache.
Reka aka kanya rero tukwereke ibikorwa tugiye dutangura muri aka kanya.
Usitupungukie na neema na rehema zako Bwana, maana wenyewe hatuwezi lolote na wala hatustahili, lakini kwa neema yako Mungu utuongoze.
Turasabye Mpwemu Yera wawe yiganzira ishengero, turasabye abamarayika bawe bakikuza ishengero ryose, turanse imigambi ya Satani kuvogera aho turi, dusabye ubushobozi bwawe n'inkomezi zawe arizo zidukikuza.
Jina la Yesu Kristo.
Urakoze kuri Imana nziza. Hezagira abavugabutumwa, hezagira abaririmbyi, hezagira ishengero ryose Mwami. Data wa twese uri mu ijuru, turakwingiza utangurane natwe kandi uze guhereza uhezanye natwe. Urakoze Mwami muri byose. Reka tukwereke n'abandi batarashika Mwami, ubereke inzira Mwami, ubugururire inzira, ubakikuze n'amaraso yawe, kugira ngo Mwami aho baca hose babe bari mu buntu bwawe Mwami, ndetse bashike ngaha bose ari bazima. Urakoze Mwami kuri kumwe natwe, ni mu izina rya Yesu Kristo ndabisabye, amen.
Amen, haleluya.
Amen.
Tunaingia mu kitabu chetu cha nyimbo za wokovu.
Tugiye kuririmba indirimbo z'igitabo cya Wokovu.
Tutaimba nyimbo ya 224,
Turaza kuririmba indirimbo y'224,
242,
242,
224.
224.
Mtatupatia sauti. Haleluya.
Amen.
Tunaanza ibada yetu na tunataka muondoe kibaridi katikati yenu.
Turatangura amiga yacu. Mukure imbeho mu mubiri wanyu.
Mapendo ziko pale, wenye kupiga pendo atupigie pendo vizuri,
Amapendo araho, mutora amapendo, mudukurikira amapendo neza, kuko twamaze gushika mu shusho y'Uhoraho.
maana tumefika tayari mbele ya uso wa Bwana. Yesu mwenye pendo kubwa, usinipite katika maombi yangu, unibariki. Imba Bwana Yesu, Yesu, Yesu Bwana wangu, usinipitie, ukiwabariki wote Bwana wangu, usinipite. Ninakiendea sasa kiti cha neema, kutokuamini kwangu Bwana wangu, uondoe vema. Yesu, Yesu, Yesu Bwana wangu, usinipitie, ukiwabariki wote Bwana wangu, usinipite.
Tegemea Bwana, njia uniongoze, roho yangu imevunjwa, Bwana wangu Yesu niponye. Yesu, Yesu Bwana wangu usinipitie, ukiwabariki wote, Bwana wangu usinipite. Wewe Yesu ni kisima cha furaha yetu, nani ni mchunga mwema Bwana wangu ila Bwana ye, imba Bwana Yesu, Yesu, Yesu Bwana wangu unipitie, ukiwabariki wote, Bwana wangu usinipite. Tunaenda kusoma Zaburi yetu, itakuwa Zaburi 32.
Turaza gusoma Zaburi 32,
Tutasoma mstari wa 5 mpaka mstari wa 7.
tuza gusoma mu murongo wa 5 kugeza ku murongo w'indwi.
Nilikiri dhambi yangu mbele yako, wala sikuficha uovu wangu. Nikasema, nitakiri makosa yangu mbele ya Bwana, nawe ulinisamehe uovu wa dhambi zangu. Kwa hivi kila mtu mtawa aombe kwako kwa wakati unapopatikana. Amen. Tunaenda kuomboleza mbele za Bwana.
Turaza kwishira imbere z'Uhoraho.
Ni kweli tuko wadhaifu.
By'ukuri turabanyentege nke,
Ni vigumu sana kwa mwanadamu kukaa bila kumkosea Mungu.
biragoye cyane umwana w'umuntu kubaho adakoseye Imana.
Tunapungukiwa katika mawazo yetu,
Turagira intege nke mu byimviro byacu,
hata mkusema kwetu, hata mkuona kwetu, madhaifu ya kufanya kazi ya Mungu, tamaa chafu.
ukuvuga kwacu, ukuraba kwacu, intege nke zo gukora ibikorwa by'Imana, ukwipfuza kubi.
Tunaenda kuomboleza mbele za Bwana.
Tugiye kwishira imbere y'Uhoraho,
Yeye ni mwenye rehema
we ni nyene imbabazi kandi araza kuduharira.
na ataenda kuturehemu. Na kila mtu ataomba
Kila muntu araza kwisabira,
tukiomboleza mbele zake.
kwishira imbere y'Uhoraho turirira Imana.
Bwana, tumefika tena mbele zako.
Urakoze Yesu, urakoze Mwami ishobora byose.
Wewe ndiye Mungu wa pekee unayesamehe dhambi za wanadamu.
Mwami, uri Imana ikomeye, uri Imana nyene ikigongwe.
Tukimbilie tena wapi tusipokimbilia kwako? Maana ni wewe unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema.
Aka kanya turi imbere zawe Mwami, dukwereke ubugingo bwacu Mwami.
Bwana, ungelihesabu wingi wa makosa na wingi wa dhambi, ni nani yule mwanadamu anaweza akasimama mbele zako hata kwa dakika moja?
Mwami, ubugingo bwa kila muntu wese ari ngaha, aho hose Mwami twakoshereze, turasabye Mwami duharire.
Ni kwa rehema tu zinazotoka ndani ya moyo wako, ni kwa rehema tu na huruma zinazotoka ndani ya moyo wako.
Turi imbere y'inyonga zawe Mwami, wongera tugusaba ikigongwe Mwami, kuko tutaraberanda mu maso yawe, kuko tudakora ibyiza mu maso yawe.
Ni ile uvumilivu wa ajabu uliomvumilia mwanadamu tangu mwanzo.
Arico gituma Mwami turi imbere zawe tukurira kugira ngo Mwami uduharire, wongere Mwami utugirire ikigongwe, wongere utwoze na ya maraso yawe, kuko Mwami aducumuriye ku munsi ku wundi, kuko Mwami ibyaha byacu Mwami ari byinshi imbere y'amaso yawe.
Bwana, pasipo neema yako, pasipo rehema na huruma za moyo wako, ni nani yule mwanadamu ataweza kusimama? Ndio maana tunashuka, tunaomboleza na kulia. Tumetambua udhaifu wetu na kushindwa kwetu, ya kwamba ni kweli sisi hatufai hata kwa dakika moja.
Rero akanya Mwami ishengero ryawe, turakwingiza kugira ngo uduharire, turakwingiza kugira ngo uducishe muri wa mugezi, wa mugezi Mwami Ibyaha y'amaraso yawe Mwami yongera duharire, kuko Mwami ikigongwe cyawe ibihe byose Mwami.
Tukiomba Mungu tuhurumie, tukiomba Mungu tusamee, tutakuwa wanani Nani tusiposamehewa na wewe? Tutakuwa wanani tusipohurumiwa na wewe? Tutakimbilia wapi tusipokimbilia kwako?
Kandi ntawagusabye ikigongwe ngo ureke kumuharira.
Bwana, tunaomba utuhurumie, maana tunatembea katika machafuko, tunatembea sawasawa na tamaa za mwili, tunatembea kinyume na mapenzi yako Bwana.
Arico gituma Mwami turi imbere zawe Data, turi kugira ngo uduharire Mwami ushobora byose. Aba bose bari ngaha Mwami badugijwe Mwami imbere yawe kugira ngo bongere ubaharire, kugira ngo wongere ubashyire muri wa mugwi wawe.
Tumekuwa machukizo mbele ya uso wako, mfalme wa amani. Tumechafuka katika machafuko ya kila aina. Bwana utuhurumie, Bwana utusamehe.
Aho hose Mwami twakoshereze Mwami, utugirire ikigongwe Mwami, utugirire ikigongwe Yesu Kristo, utugirire ikigongwe Mwami ushobora byose, udukure muri wa mugwi w'abanyabyaha.
Tumekuwa na mioyo yenye kusengenya, tumekuwa na mioyo yenye kuhukumu, tumekuwa na kinywa chenye kusema kwa hila. Yesu wangu tuhurumie.
Bamwe Mwami turundanye turi abanyabyaha, turindiriye ugucibwa urubanza, ariko Mwami ijambo ryawe riravuga ngo naho ibyaha bizoba
Tumetarajia mema lakini mabaya yametupata. Yesu wangu tuhurumie. Samehe kanisa lako lote kwa ujumla. Rehemu watoto wetu Bwana, rehemu ndugu zetu wote ambao wamekaribia mbele ya uso wako, na wale ambao hawajakaribia, na wale hawakuweza kufika.
n'amaraso Mwami ushobora kubyoza bigahinduka. Rero turakwinginze Mwami, ubandanye kuduharira Mwami, udukure muri wo mugwi Mwami w'abanyabyaha, twongere udushire mu mugwi w'abera bawe Mwami ushobora byose.
Yesu wangu, kutana nao mahali kote waliko, maana nao ni wanadamu walio vyombo vidhaifu. Bwana tumekosa, Bwana tumekosa, Bwana tumekukosea.
Kandi twizere Mwami ugiye kuduharira Mwami, uko Mwami twakweretse amakosa yacu, uko Mwami twakweretse ingorane zacu, uko Mwami twigaye imbere y'inyonga zawe Mwami, tuvuga ko turi abanyabyaha.
Yesu wangu uturumie. Hatufai, hatustahili hata kwa dakika moja kusimama mbele zako pasipo rehema zako, pasipo huruma zako Bwana, hatuwezi tukasimama.
None turakwinginze uduharire Mwami ushobora byose, utugirire ikigongwe Mwami mu bikorwa byose Mwami tugiye gukora Mwami Data, bishike mu bwami bwawe Mwami, kuko Mwami ufite ibyaha, ufite ibyaha Mwami, naho yosenga gute Mwami, induru mu maso yawe.
Ndio maana tumeshuka, tumeomboleza, tumelia. Tunaomba Bwana uturumie, tunaomba Bwana utusamehe. Tumepungukiwa, tumekosa upendo, tumekuwa wenye chuki, tumekosa imani, tumekuwa wenye mashaka. Bwana utuhurumie, Bwana uturehemu.
Ariko turizeye Mwami uko waduhariye Mwami, uko watugiriye ikigongwe Mwami ushobora byose.
Tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumeshindwa kunyenyekea mbele ya uso wako. Yesu tuhurumie, tunaomba Bwana utusamehe.
Twizere Mwami amasengesho yacu, ibikorwa byacu byose Mwami biza gushika mu bwami bwawe, uza kubinezerererwa Mwami.
Asante, maana we ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Rehema zako ni za milele, fadhili zako ni za milele, huruma zako kwa vizazi na vizazi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Urakoze kwirengeye kuduhariye, urakoze Mwami kwiyubasha, urakoze Mwami kudushize muri bamwe bera bawe, wa mugwi w'abera barindiriye kuza kwawe uje gutora ishengero.
Asante maana uko pamoja nasi.
Urakoze kuri kumwe natwe muri byose, ubandanye kutugirira neza no kudufasha mu bikorwa byose Mwami tugiye gukora ngaha mu izina rya Yesu Kristo.
Kubali Bwana mawazo ya mioyo yetu yakubaliwe mbele zako, na maneno ya kinywa chetu yakubaliwe mbele zako Bwana, katika jina la Yesu.
Mpwemu Yera ngwino Mwami mwiza, abandanye kudukikuza, imihezagiro n'imigisha yawe yongere kumanuka Mwami muri twese, aba bose bari ngaha Mwami, mu izina rya Yesu Kristo.
Damu yako ya samani ituoshe, damu yako ya samani itusafishe, damu yako ya samani itutakase, ituokoe na kila uovu wote ambao tumeutembelea, ili tustahili machoni pako katika siku ya leo, ili huduma hii na kusanyiko la leo likubaliwe mbele zako.
Urakoze kuri Imana nziza, Imana itabara, Imana iharira. Urakoze muco.
Ni katika jina la Yesu tunaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaomba kwa mtu mmoja kutuombea,
Turaza gusaba umuntu umwe adusengere,
na hata kwa ni mchungaji wetu Josephat.
ariwe umukozi w'Imana wacu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati atakuwa akiomba,
Umwanya azoba ariko arasenga,
sote tutakuwa tukifuatana pamoja naye katika maombi.
twese turaza kuba dufatanya gushyira hamwe mu masengesho.
Ninataka tuombe. Kuna ugonjwa mmoja wametangaza tena inakuja,
Hariho icaduka c'ingwara cadutse kandi bamaze imisi bavuga
na wanasema hii ni hatari kuliko corona,
ko iyi ngwara ihambaye gusumbya korona,
na inaambukiza kwa spidi ya nguvu sana kuliko corona,
kandi irambukiza rwose rwose.
na hatari imeshaanza kuambukia mainchi mingi za Ulaya,
Imaze kwandukiza abamaze kwandura mu Buraya,
na wanasema imetokea South Africa.
kandi bavuga ko yavuye muri Afurika y'Epfo,
Kwa hiyo hii mpepeo nao tunaenda tena kuikemea.
kandi tugenda kuyirukana mu masengesho.
Nitaomba kila mmoja akemee kabisa kwa nguvu, maana inakuja kwa spidi.
Kila muntu araja gusenga no kuyiyama mu izina rya Yesu Kristo.
Mungu wetu aliyetulinda corona
Imana yaturinze korona,
aendelee kutuepushia mbali na hii mpepeo ambayo inakuja.
abandanye kukwigiza kure mw'uyu muyaga.
Tuko siku za hatari, hakuna tena amani duniani.
Tugize mu gihe kigoye kandi
Ni wakati wa kuomba na kutafuta Mungu,
ni umwanya wo gusenga no kurondera Imana,
maana muda tusiojua mwana wa Mungu anakuja.
kuko umunsi tutazi umwana w'Imana azoza.
Kwa hiyo kila mmoja ataomba kwa nguvu.
Kila muntu araza gusenga rwose Mwami,
Ombea familia yako ukingo,
sengere umuryango wawe,
ombea kanisa lote ukingo, Mungu alilinde taifa lake na hatari hii ambayo inatujia.
Imana irinde abana bayo n'intuze n'ishengero.
Haleluya.
Amen.
Na tuendelea tena kujiombea nguvu,
Kandi twisengera inkomezi.
maana mipepeo kama hii inapovuma,
Iyo umuyaga umaze gutera,
watu wengi wanarudi nyuma kiroho,
abantu benshi basubira mu bya mpwemu,
na watu wengi imani yao inayumbayumba.
kandi abandi benshi mu kwizera
Wanatoa imani kwa Yesu Kristo anayeponya na anayelinda.
bakakura ukwizera kuri Yesu ari we akiza kandi akarinda,
Mafikiri na mawazo yao yote inakuwa kwenye mpepeo huyo.
ibyiyumviro byabo byose bikaja mw'ico kiza.
Kwa hiyo ujiombee kwa nyakati zinazokuja, maana ni mbaya sana, kama vile ameendelea kutuambia.
Kubw'ibyo wisengere mu gihe kiriko kiraza kizoba kibi,
Ni wadogo sana watakaosimama katika siku zile.
na ni bake bazohagarara bagavye mw'ico gihe.
Katika wale watakaosimama, ujiombee sana na wewe mmoja katikati yao,
Muri abo bose bazohagarara mu usengere muri abo,
maana tunaziendea siku za hatari sana.
kuko tugiye mu bihe bigoye cyane.
Karibu waimbaji wetu.
Kaze baririmbye.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine na uniguse.
Tunakuja mbele zako Baba, tunaita moto wako mtakatifu, tunaita damu yako, damu ya mwana kondoo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni wewe wenye kutulinda, ni wewe unaweza wewe pasipo wewe tunakulilia,
Baba, tuko mbele zako Baba, tunaomboleza mbele zako.
ya leo
Hakuna Mungu mwingine anayeweza kutugusa na kupona, anayeweza kutugusa na kuamka kiroho, anayeweza kutugusa na kutuponya magonjwa na kupokea mahitaji yetu.
ikiwa tukipona uonekane katika taifa idhihirike na kutukuza na ufalme wako. Acha tuone mkono wako, acha tuone mwanga, tuone mkono wako wa kusimama wewe uliye Bwana wa mabwana,
Ni wewe Baba, utuguse. Gusa kila mmoja aliye mahali hapa, gusa baba aliye mahali hapa, gusa mama aliye hapa, gusa kijana huyu aliye hapa, gusa dada huyu aliye hapa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni kwa neema
Baba, tunaita uwezo wako Baba, tunaita uwezo wako Baba, tunaalika malaika Mikaeli, Gabrieli ndani ya ibada yetu. Tunakataa udhaifu, tunakataa shetani mambo yake yote, tunakataa mipango yote ya kuzimu, tunakataa mipango yote ya distraction kwa ibada yetu kwa jina la Yesu. Baba, njoo mwanga Roho wako Mtakatifu, njoo mwanga uwezo wako kwa jina la Yesu. Kila mmoja Baba uliyemkubalia akajikuta yuko mahali hapa siku ya leo, Baba apokee nguvu zako, apokee uponyaji wako, apokee nguvu mpya, apokee Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Anayeweza kusimama
Baba, tunawaleta manabii wetu Baba, tunawaleta wenye karama mbalimbali siku ya leo.
katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu wetu, fungua vipawa na karama katika ibada yetu.
Bwana jitukuze, Bwana jitukuze, Yesu wangu onekana.
Tunakuonyesha mhubiri wetu wa leo, tunakuonyesha msimamizi wetu wa leo, mwimbishaji wa leo, kanisa nzima tumekuja kukutafuta Baba, acha utuonekanie, acha ujifunue tukuone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tazama mdogo inakuja, tazama inakuja. Hii ni nyakati za mwisho, iko mbele ya mwanadamu, iko wewe. Dunia imetetemeka, dunia imefunikwa na giza.
Baba, tunaleta mahitaji. Ona kila mmoja aliye mahali hapa ana mahitaji mbalimbali.
Simama na wewe uone, simama karibu Mungu, macho, tunaona macho
Tunao wajamzito, tunaomba waguse, uwafungue wawe huru. Wapo ambao wamekuja ni wagonjwa, wanahitaji mkono wako waguse. Kuko wenye ambao wako na mahitaji ya familia zao, waume zao na wake zao, watoto zao.
tunakuitia
Baba, waguse, uwejibu kwa mahitaji ya kila mmoja.
tutetee, ushindanie tukiangalia mafunzo wako, watoto wetu walindwe na wewe, kanisa lako wewe, uepushe mbali magonjwa ya dhambi, magonjwa ambayo imefika kwa ole
Baba, tuna wanafunzi mahali hapa wamenyenyekea, wanataka waguse kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuko wenye mahitaji mbalimbali ya siri, acha waonekanie kama Mungu. Baba, tunashtaki magonjwa haya ambayo yametoka Afrika ya Kusini.
kinge katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakemea,
Tunasema ewe virusi, tunasema ewe magonjwa, kwa familia yetu usiguse. Tunaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu funika familia zetu, damu ya Yesu funika nchi ya Amerika, damu ya Yesu funika ulimwengu.
tunakemea vita, mipango ya magonjwa, mipango ya mipango ya mipango ya wanadamu katika jina la Yesu tunakomeshe, tunaangamiza roho magonjwa haya tunayavurugu tunafungia laana katika jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai.
Tunakataa mapepo ya maambukizi haya, magonjwa kama yametengenezwa na wanadamu yashindwe na kulegea. Wewe pepo ambao unajitokezea kuangamiza wanadamu, shindwa na ulegee. Hizo nguvu za Antikristo, nguvu za Freemason, nguvu za wachawi zishindwe na kulegea. Baba, asante kwa kuwa umesema kila tuombapo tukiamini nawe utatenda.
Tunaogopa hautatupungukia, hautatuacha.
Baba, tunachopinga ni mamlaka ya kuzimu. Baba, tunachopinga ni magonjwa hayo ambayo yametokea ya majina mapya katika jina la Yesu Kristo, wanavyovumisha kwamba ni magonjwa hatari, nasi tunasema kwamba hakuna hatari mbele zako kwa jina la Yesu.
Uepushe mbali na watoto wetu, uepushe mbali na maisha yetu, uepushe mbali na taifa lako, uepushe mbali na taifa lako, uepushe mbali katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, utulinde Baba, kama vile umetulinda na ugonjwa wa korona, ndivyo tunaomba tena utulinde na ugonjwa huu ambao umetokea wa hatari kwa jina la Yesu.
Bwana anapitisha nasi tunaingia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe magonjwa usiwe na mamlaka, wewe magonjwa tunaharibu mamlaka yako kwa jina la Yesu.
Tunakanyaga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
Ulimwengu mzima tunasema mamlaka yako yanaisha kwa jina la Yesu Kristo. Huko huko ambapo upo uishe huko huko kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu
Baba, asante, tunaomba hema lako lifunike watoto wako. Mungu wetu, funike kanisa lako. Asante Jehova, asante Mfalme. Tunaomba uwepo wako ushuke mahali hapa, tunaomba nguvu zako zishuke mahali hapa,
Tunaomba uongozi wako ushuke mahali hapa. Tunaomba uwezo wako ushuke mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo ya distraction, pepo ya kuteka mateka watoto wako kwa jina la Yesu, shindwa na uregee, ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyekuja na madhaifu, kila aliyekuja ameshindwa, kila aliyekuja ametekwa, kwa jina la Yesu atoke mahali hapa, amefunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana, Baba onekana. Kila mitego yote imetegwa tunapangua, tunategua kwa jina la Yesu. Kila vifungo vyote ambavyo watoto wako wamefungwa tunafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme, asante Mtakatifu. Pokea mahitaji ya watoto wako. Asante, tunakuonyesha vipindi vyote vitakavyopitika mahali hapa. Tunakuonyesha waimbaji, tunakuonyesha kila huduma yote ambayo imepangwa siku ya leo. Baba, itendeke kwa uwezo wako. Asante Mungu, asante. Tunaomba ulinzi wako mtakatifu upate kushuka na kutawala kanisa. Wingu lako lionekane, lile wingu ambalo limeonekana Baba wakati wa Musa lipate kushuka, lililoonekana wakati wa Waisraeli lipate kushuka na litande. Ndipo shetani hatapata nafasi, ndipo shetani hatapata nafasi, ndipo watoto wako utasikia neno lako, ndipo tutabarikiwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa yote, tunaamini utatenda zaidi kama Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Tutaungana sote katika sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako hapa duniani kama tupe leo riziki zetu, tusamehe kama tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe katika uovu, kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta.
Ndilo jina lako.